Uzalishaji na uendeshaji hapa Masumbwe. Ndugu yangu, pole na majukumu.
Asante sana.
Kuna muda ulichukua dawa kama sikosei, package kama 6 hivi za kutoka kwangu mimi Dr. Saidi, mtaalamu wa tiba asili na tiba mbadala, dawa yenyewe ya Msitu Mnene inayotibu madonda ya tumbo. Ulisema kuwa una familia yako iliyoteseka kwa muda mrefu na madonda ya tumbo. Je, uliwafikishia?
Niliwafikishia na wameitumia.
Baada ya kuitumia maendeleo yao yanaendeleaje?
Maendeleo yao kwa kweli wanaendelea vizuri.
Ndio.
Mtu wa kwanza ambaye ameitumia ni mke wangu mwenyewe.
Ndio.
Ambaye nilimpelekea pakti 2 za kwanza.
Ndio.
Amezitumia na kwa sasa amepata nafuu.
Ndio.
Halalamiki tena na swala la madonda ya tumbo.
Je, ameshaanza kula vitu ambavyo kama maharage una bwana na mboga kama visamfu ambazo alikuwa kila zinamsumbua ama dagaa?
Sasa hivi anatumia vizuri tu, hana tatizo kabisa. Kituo kigumu kabisa ambacho alikuwa anashindwa kukitumia ilikuwa ni dagaa.
Ndio.
Vile vile akila akitumia maharagwe haya yanakuwa anapata kile kiungulia.
Ndio.
Lakini kwa sasa naona anaendelea kutumia na hali yake ni nzuri, wala sijasikia analalamika tena kuhusu tumbo kuuma.
Hivi unaweza ukawafahamishaje watu ambao wanabisha na watu ambao wanakuwa uamini wao umekuwa wa shida, kwa sababu waganga wengi wamejikita kuuza hizi dawa kwa njia ya utapeli? Hii dawa ya kutoka kwangu mimi Dr. Saidi, mtaalamu wa tiba asili na tiba mbadala kutoka mkoa wa Tabora, unawaambiaje waendelee kutumia hii dawa ama ina wasiwasi kwa mtu?
Mimi kwa jinsi nilivyoona nilivyosaidia familia yangu, maana nimetaja tu mke wangu.
Ndio.
Lakini mama mkwe yeye amekuwa na tatizo la muda mrefu.
Ndio.
Na yeye ndiye ametumia hii dawa pakti 4 zilizobaki kati ya zile 2.
Ndio.
Lakini ametumia vizuri, sasa hivi anakula maharagwe, anakula kila kitu na wala sijasikia tena na yeye analalamika mama mkwe, na yeye ndiye ananiambia unapopata hizo dawa niletee niendelee kutumia, kwa sababu sasa hivi hasikii tena hilo tatizo alilokuwa nalo. Lilikuwa limeshafikia hatua mbaya ya yeye kuwa anaanguka, lakini kwa sasa hivi anaendelea vizuri sana.
Kwa hiyo unaifahamisha Tanzania pamoja na nchi jirani kuwa ni dawa ya uhakika.
Hiyo ni dawa ya uhakika kwa sababu mimi wameitumia na wamepona, wameweza kuwa na hali nzuri. Sasa hivi hata wakienda kwenye vipimo madonda ya tumbo hayaonekani.
Nashukuru, asante.